Wanasema mui uwa mwema. Ndiyo kauli ya wakazi wa kijiji cha Nyagisai, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, walipompokea Dominic Nyakundi aliyekuwa amefungwa maisha gerezani. Crispin Otieno alihudhuria sherehe iliyoandaliwa kwa ajili ya Nyakundi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyagisai, Kitutu Chache Kusini, maandalizi kabambe ya kumpokea mwana wao yanaendelea hapa. Muda mfupi gari aina ya Probox linaingia nyumbani, anayetoka ndani ni mwana mpotevu. Machozi ya furaha yanawadondoka jamaa na marafiki wa Dominic Nyakundi, wengine wakisakata densi juu ya kaburi alikozikwa mamake Nyakundi, Veronica Nyabori, ambaye alifariki alipokuwa gerezani. Nyakundi anarejea akiwa na umri wa miaka 38, akiwa na viongozi wa kidini walioandamana naye kutoka gerezani. Wanakijiji wamepanga foleni barabarani wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu, kwani kijana wao anarejea salama salmini.
Yote niliyosikia nimeyaona na nimefika nyumbani, nimejionea na macho. Na nyinyi wenyewe mlikuwa mnatamani mnione sura yangu, nimefika, ndio mimi huyu.
Nyakundi alifungwa maisha katika gereza la Naivasha kwa kosa la kumiliki bunduki kinyume na sheria, wakati huo akiwa na umri wa miaka 23. Hata hivyo, alifaulu kukata rufaa dhidi ya kifungo cha maisha na kupunguziwa kifungo hadi miaka 15. Alimaliza kifungo hicho katika gereza la Kericho na leo anarejea nyumbani akiwa na matumaini ya kuanza maisha mapya bila dosari. Ingawa mkewe na watoto wake watatu walimtoroka asijue waliko. Franklin Naunchio, afisa kutoka gereza la Kericho, anaeleza jinsi Nyakundi ameweza kuirekebisha tabia.
Dominic atawafundisha, atatoa ushuhuda ili msifanye kosa, na ukifanya kosa si vizuri, kurudia kosa ni mbaya.
Chifu wa eneo hili Beatrice Nyaboke akihimiza wanakijiji kumpokea mwenzao.
Namkaribisha kabisa, nitahakikisha usalama wake ndio mbele.
Ama kweli mui huwa mwema. Jamaa aliyekamatwa kwa kosa la kuwa mhalifu leo hii anarejea nyumbani akiwa mhubiri wa Injili. Nikiripotia runinga Citizen ikiwa kaunti ya Kisii, mimi ni Crispin Otieno.